Picha umekaa sehemu tulivu ambapo hakuna mazingira ya fujo au kelele za binadamu. Alafu umeketi, una simu yako, umeweka earphones zako ambazo Wafaransa wanaziita écouteur. Halafu unaangalia video, sauti inaingia vizuri kwenye masikio yako na ukacheka kabisa, ukafurahi sana baada ya kuona kile kilicho kwenye video ile. Unaona, unafurahi, unacheka. Halafu baadaye unasimama, unatembea huku ukijielekeza sehemu ambako kuna watu, unaendelea kuangalia video ile, halafu earphones zako kwenye sikio zako, halafu unacheka, unafurahi. Watu ghafla unawaona wanaanza kukushangaa, wengine wanaanza kukuangalia, labda na wengine watasema wewe mbona unacheka barabarani kama kichaa? Wengine watasema unaangalia nini inayokufanya kwamba unatembea ukiangalia, hujui kwamba unaweza ukaanguka. Watakuletea sababu nyingi sana, labda wengine watapita wanasema ah, kichaa huyo, au wengine watasema anafuata mambo yake. Hivyo ndivyo ilivyo njozi iliyokataliwa. Wengi watasema mengi kwa sababu kile unachokiona katika maisha yako ya baadaye wao hawakioni. Njozi iliyokataliwa inafanya wakati mwingi hata marafiki wanakukimbia, wazazi wanaenda, mke wala mme anatoka, anakuacha peke yako, watoto wanakuacha, au baba anawaacha watoto kwa sababu ya njozi iliyokataliwa. Sasa inapofika kipindi hicho ambacho watu wengi wanakukataa, kwa sababu ni haki yao kukukataa, kwa kuwa wao hawakuona video unayoiona, hawakusikiliza mziki unaosikia. Wanachofanya ni wanakuona wewe. Wanaokuona leo wanakuona katika picha ya uhalisia wa sasa, hawawezi kukuona katika maisha yako ya baadaye. Ni mpaka pale utakapokuwa umeenda mbele ndipo watakuwa sasa na umakini wa kusema ha, kumbe huyu jamaa alikuwa serious, kumbe alichokuwa akifanya kilikuwa ni na umuhimu wake. Na hicho ndicho ambacho unastahili kufanya, yani kuendelea mbele. Usipoendelea mbele, wale ambao wanakupinga kwa sasa wataendelea kukupinga baadaye, kwa sababu watasema ah, tuliwaambieni hawa walikuja motomoto, vijana hawa waacheni. Baada ya miaka mitatu minne wamepotea, baada ya miaka 5 wamepotea. Sasa njozi yako inapokataliwa, usifosi watu. Maono yako inapokataliwa, usifosi watu. Unachostahili kufanya ni kuendelea mbele, kwa sababu ni wewe ndiye unayeona kile kilichopo ndani yako. Wewe ndiye unayeona maisha yako ya kesho. Siku moja niliandika posti, nikaandika nikasema, ninaicheka kesho yangu kwa sababu kesho yangu amekuwa rafiki mkubwa. Lakini pia ninaicheka leo yangu kwa sababu leo haitangazi kile ambacho nitakachokuwa kesho, kwa sababu leo yangu inanionyesha ni mnyonge, leo yangu inanionyesha ni fukara, leo yangu inanionyesha ni mtu asiyekuwa na nguvu yoyote wala uwezo wowote, huku leo yangu ikionyesha ya kwamba kesho labda itakuwa ni yenye kutisha sana. Lakini kwenye leo yangu ninafurahia kitu kimoja. Kwenye leo yangu ninafurahia hatua ndogo ndogo ninazozifanya, kwa sababu zile ndogo ndogo zinatangazia walio makini sana kuiona kesho yangu kuliko wale ambao hawana umakini wowote. Na hivyo ndio maana malengo yako unapoyaelezea kwa watu, ukiwaona hao watu uliowaeleza hawakuelewi, basi enda na wale wanaokuelewa, kwa sababu watu wote hawatakuwa katika kukukubalia au kukukubali. Wengine tu watakukataa tu wazi na hadharani, na hiyo ni haki yao pia. Lakini pia usisahau kwamba ni haki yako kuendelea hata kama itafika kipindi ambacho watu wamekukataa. Rafiki yangu, wewe uliyekataliwa na maono yako yakakataliwa, basi ninakusihi nenda mbele, kwa sababu anayeiona video na anayesikiliza sauti inayocheza kwenye video ile ni wewe. Video ya maisha yako anayeiona ni wewe. Njozi iliyokataliwa, njozi iliyokataliwa. Ikiwa njozi yako imekataliwa na umati mwingi, imekataliwa na jamii yako kwa sasa, ndiyo labda ni kwa sababu hawajakuelewa. Siku wakikuelewa watajua kwamba ulikuwa na haki ya kusema ulichosema, ulikuwa na haki ya kufanya ulichokuwa ukikifanya. Sijui ni njozi gani kwako iliyokataliwa ambayo ungetaka kushare pamoja na mimi. Mimi nitafurahi kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.